Quiz number 2. Answer all the given questions to test your understanding. Jibu maswali yote ili kupima uelewa wako. Answer the given questions to test your understanding. Jibu maswali yote kupima uelewa wako. Instructions. Maagizo. Instructions. Maagizo. Point out the verbs in the following sentences and name their tenses. Onyesha vitendo katika tungo zifuatazo na utaje nyakati zake. Point out the verbs in the following sentences and name their tenses. Onyesha vitendo katika tungo zifuatazo na utaje nyakati zake. Question number 1. I had finished when he came. Nilikuwa nimemaliza alipokuja. I had finished when he came. Nilikuwa nimemaliza alipokuja. Question number 2. He takes but little pride in his work. Anapata sifa kidogo tu katika kazi yake. He takes but little pride in his work. Anapata sifa kidogo tu katika kazi yake. Question number 3. I have been living here for months. Nimekuwa nikiishi hapa kwa miezi sasa. I have been living here for months. Nimekuwa nikiishi hapa kwa miezi sasa. Question number 4. Be good, sweet maid. Uwe mwema, mwanamke mzuri wewe. Be good, sweet maid. Uwe mwema, mwanamke mzuri wewe. Question number 5. By this time tomorrow, I shall have reached my home. Wakati kama huu kesho, nitakuwa nimefika nyumbani kwangu. By this time tomorrow, I shall have reached my home. Wakati kama huu kesho, nitakuwa nimefika nyumbani kwangu. Dear student, don't miss the next session. This class is continue. Usikose kipindi kinachofuata. Darasa hili linaendelea. But also don't forget to subscribe to this channel. Pia usisahau kusubscribe channel hii. Thank you. Asante sana.